Shoga yangu, niambie mambo mengine tu.
Nikwambie shoga yangu. Yule mwanaume sikani kuja tukio tena.
Niambie. Ingia.
Maisha leo sio kama ya jana, na ya jana sio kama ya leo, na ya leo hayatakuwa kama ya kesho. Ya jana yamepita, ya leo yamebadilika, ya kesho yanapangwa na Mola.
Hapo mwanzo niliambiwa maisha ni mduara, ila bado sikuamini, nilijua ni masiara. Na wengine wakanambia nikuwe nijione. Sasa leo nimeamini yaliyosemwa yana ukweli.
Safi, wow, za siku nyingi.
Safi tu.
Mlipotelea wapi?
Si tupo mbona?
Ai, mmependeza. Mlikuwa wapi huko mnatafuta hela mpaka mnapata hela kiasi hicho?
Si tulikuwa huko ndani ndani huko eh.
Mmezisaka mpaka mmetajirika.
Ah, mambo
Naona mmeshaini nini? Kwa hiyo ile pokotenu mnaomwibia dada yenu ndo mmenunua viwalo eh?
Acha zako sister, tuliiba wapi?
Hatukuiba sisi.
Anawasaka kweli, amewatafuta kweli hajawapata.
Anafanyaje?
Anawatafuta. Mrudi nyumbani sasa.
Ah, huo uchawi sasa.
Mrudi nyumbani kwa dada.
Hapana, hapana.
Yaani anatusaka tena turudi?
Sasa mnashindaje? Sasa kama mkubwa mnaogopa nini?
Unamjua vizuri yule.
Mbona ni mpole?
Unamjua vizuri yule.
Ni mpole dada yenu.
Niking'aung'au wazee. We
Kamuulize, oh, ampe story ile tulikuwa tumeuvuna ile siku. Kaja na fimbo mwanangu.
We, hadi siku ile babu.
Shida yenu ameniambia nyinyi ni wavivu mnalala sana.
Ah, sister.
Vipi sister? Dukani upo na?
Niko mwenyewe. Tenga
Maisha ya kuwaso nyumbani kushindikana, usiku ni mikazo, mchana ndo utasema. Kwetu usiku ni tozo, mchana ni kulilaksi. Maisha yamekaza, sema lazima tufight. Kuna mdani nawaza hata kuzivuta shashi, naambiwa nyamaza, kwani mimi nina lash. Nyumbani sista na maza, wote mtaji ni dish. Maisha yamekaza, sema lazima tufight.
Oya, vipi?
Safi kwema?
Kwema kabisa, mambo yanaendaje?
Safi kabisa.
Shwari kabisa.
Shwari.
Bro, samahani. Kuna ndugu yangu namtafuta. Anaitwa Ana. Sijui kama unampata.
Ukoje ukoje?
Huyu dada yangu ni mnene wakati, ila sio mrefu sana, wa kawaida. Urefu wake ni wakati nao. Sijui kama unaweza ukawa unampata.
Hapo mwanzo niliambiwa maisha ni mduara, ila bado sikuamini, nilijua ni masiara. Na wengine wakanambia.
Mwanangu, life limekuwa gumu kino. Hapa sasa tunafanyaje? Maana hela kipengele, kila kitu sasa hivi ni kipengele, yani ile ile ile.
Sasa hadi kwa sister kule tumeharibu. Sasa hapa tunafanyaje mwanangu?
Sasa ndio kipengele. Hapa inabidi tuangalie namna ya kufanya ili at least turekebishe life hapa.
Leo tunarudi
Kwa sister. Kwa sister uongo mwanangu. Kwa sister uongo. Yaani hapo siwezi nikakuelewa.
Sasa mwanangu, hapa tumepigika kinoma, yani maisha yenyewe yetu yamebaki ni ya mitaani tu.
Ila Sio shida, tunaweza tukatafuta kikazi chochote. Si unakumbuka kile kipindi kile tunafanya ile kazi ya kubebelea nini vile vimaboksi vile. Oh mwanangu,
Poa mwanangu.
hapo inabidi tutafute kazi kivyo vyote, maana hapa tukikaa hivi tutakuwa wezi mwanangu. Shaanza kuona hizi dalili hizi kama sio za kuiba kuku hizi.
Sasa mwanangu, kazi tunaipatia wapi sisi? Eh?
Kwa kazi ni nyingi hapo. Yaani tukiingia humo mitaani kazi yoyote tunapiga, tunaelewa huu ndo wanaume, yaani kazi yoyote
Oh my life, oh my life, oh my life, oh my life, oh my life.
Huyo namfahamu na shingapi nikupeleke? Jini hakuna cha bure ndugu yangu.
Ah, ndugu yangu, si unajua sasa maisha yenyewe ya saizi ndugu yangu, pesa za shida, kupata tu 100 changamoto.
Mm. Kweli kweli.
Naomba nifanyie fair basi, nisaidie tu basi. Unajua sasa mimi mwanaume mwenzako ndugu yangu, eh? Nifanyie undugu. Ipo siku na wewe utanikuta mazingira fulani ndugu yangu, nitakusaidia. Naona. Nisaidie, nifanyie angalau hata ukinisaidia bure tu itakubariki nami pia itanisaidia.
Yaani hapo ndugu yangu mjini cha bure ni salamu.
Sawa?
Cha bure ni salamu.
Nifanyie tu hivyo ndugu yangu. Naomba basi.
Hamna.
Sasa tafanyaje ili nimpate ndugu yangu? Na mimi ni mgeni hapa.
Yaani hapo kukupeleka bure haiwezekani kwa kweli.
Hebu nifanyie basi. Basi ndugu yangu, isiwe kesi. Basi tuende nipeleke basi, baadaye tutamalizana.
Hayo ndio maneno sasa, twende.
Maisha ya kuwaso nyumbani kushindikana, usiku ni mikazo, mchana ndo utasema. Kwetu usiku ni tozo, mchana ni kulilaksi. Maisha yamekaza, sema lazima tufight. Kuna mdani nawaza hata kuzivuta shashi, naambiwa nyamaza, kwani mimi nina lash. Nyumbani sista na maza wote mtaji ni dish. Maisha yamekaza, sema lazima tufight.
itabidi tujiongeze.
Yaani mwanangu hapa.
Oh, sister hiyo. Sister na.
Ah, Abduli, mambo zenu?
Naona.
Poa.
Safi mzima.
Mzima, mnaendeleaje?
Sisi tuko poa kabisa.
Nawaona.
Kama unavyotuona.
Niambie. Ah, Habibo hii.
Na niambie sister yetu.
Za miaka. Nakuona mdogo wetu.
Nipo tu mi sister.
Abduli.
Kama kawa.
Abduli mwenyewe.
Safi kabisa.
Uhakika.
Umetoka wapi?
Nimetoka huko. Zurura zurura.
Pande zipi huko?
Narudi zangu nyumbani. Niambieni.
Sasa sister, tulikuwa tunaomba kama una buku hapo, angalau tunaacha tu maji.
Aha.
Yaani hapa sister, yaani hatuelewi hapa sister.
Mi hapa sina hela.
Hey,
Abduli, kweli sina hela.
sister.
Sina hela wadogo zangu leo.
Kwa tunafanyaje sasa?
Sasa mrudi kwa dada yenu. Kwa nini mnahangaika wakati dada yenu?
Kule tena
Eh.
sister, kule tumeharibu
Yaani hata kama mmeharibu nakwambia Habibo, dada hawezi akawafanya chochote.
Wewe unamjua vizuri.
Namjua nyie mnashinda kweli kupata 5,000 mrudishie dada.
kwa kazi gani?
Sisi hatuna kazi yoyote. Yaani unavyotuona ni hivi hivi. Eh?
Basi ndo mrudi mkamwambia dada samahani, kuliko kuendelea kuishi mtaani, hamna kazi, bado mnazurura tu.
Sema hapo ungetusaidia hata buku. Hayo ya kwa dada tutajua sio wenyewe. Wewe tusaidie hata buku tukale msosi hapo. Eh? Unaelewa?
Sasa mimi hapa sina hela cha kuwasaidia, tuende zetu nyumbani tukapike msosi tule. Twende zetu tukapike.
Subiri kwanza. Subiri.
Nini tena?
Kwa hiyo wewe unataka tukifika nyumbani umpigie sister umwelekeze kwamba ameshakuja hapa maskani ili aje tuchukue kirahisi, au sio?
Abduli, mimi sina hayo mambo bana. Mwana amani kabisa, twendeni tukapike ugali tule.
Ila iwe ni uhakika.
Ni uhakika kabisa, mimi siwezi nikawafanyia hivyo.
Haya, siwe kesi twendeni.
Let's go.
Sawa.
Maisha ya kuwaso nyumbani kushindika.
Nyumba yenyewe ndio hii hapa sasa.
Ah, ndo hapa ndugu yangu.
Hodi.
Maisha leo sio kama ya
Habibai,
Naam.
jana, na ya jana sio kama ya leo, na ya
Abduli, Abduli,
Naam.
leo hayatakuwa kama ya
Habibai,
Naam.
kesho.
Johnny.
Ya jana yamepita, ya leo yamebadilika, ya kesho yanapangwa na Mola.
Hapo mwanzo niliambiwa maisha ni mduara, ila bado sikuamini, nilijua ni masiara. Na wengine wakanambia nikuwe nijione. Sasa leo nimeamini yaliyosemwa yana ukweli.
Sasa sisi.
Salama kwema?
Kwema.
Karibu.
Mgeni wako huyo.
Okay, karibu. Dogo. Vipi?
Safi kwema.
Kwema mzima?
Nzima za siku.
Salama tuzakupoteana.
Nzuri tu.
Ah, je, upo?
Jamani, umeadimika dada yangu.
Karibu hapa ndo nyumbani. Karibu.
Asante bwana.
Karibu ukae dogo.
Asante sana.
Karibu sana.
Asante.
Ah, tukupokee kwanza begi.
Nashukuru.
Dogo, unarudi tena.
Ah, nimerudi.
Karibu sana mdogo wangu.
Asante sana.
Karibu hapa ndo nyumbani.
Ah, uliadimika ukapotea siku nyingi hata kututafuta kwenye simu.
Ah, nipo. Wala usijali, sijua tena mambo ya mitandao mdogo wangu.
Hata kutupigia hata message.
Ah, sinajua tena mambo yanaingiliana mdogo. Je, niambie za siku nyingi lakini.
Ah, nzuri kabisa.
Wanasemaje huko kwetu?
Huko nyumbani hawana kusema.
Haya jamani.
Ila zaidi wamewamisi.
Si ndio kakuja kutuona.
Ah, sema wewe mwenyewe ndo umeadimika.
Nipo na mimi umenikuta.
Yaani hata kutujulia hali mara moja mara mbili. Kimya kabisa.
Vipi je, hujaoa?
Ah, bado sana.
Unasubiri nini umri unaenda?
Ah, maisha ndugu yangu. Unajua na maisha yenyewe haya.
Amna. Sasa hizi wanawake wanaisha.
Wanawake wengi sana.
Wanaozaliwa hawaeleweki. Sasa jua tena sasa hivi utandawazi.
Hamna.
Changamkia fursa basi.
Ndio hivyo ndugu yangu, sema tukipata ndio hivyo.
Sawa. Nijulisha bwana.
Sasa kuna swala moja limenileta.
Swala gani hilo tena?
Hili swala ndugu yangu, kuna mtu unaweza kuwa unamfahamu anaitwa Beni.
Beni. Sawa, nimeshamkumbuka.
Ndio.
Kuna nini tena? Amefanya nini tena huyu Beni?
Huyu Beni nimetoka nyumbani. Huko nyumbani aliondokaga muda mrefu sana. Hajawahi onekana. Yaani muda sana. Kwa hiyo nilipokuwa nazunguka zunguka, nimezunguka huku na huku nikimtafuta. Sasa nikaambiwa yupo huku. Kwa hiyo nikasema kwa sababu kuna ndugu yangu naweza nikampata kule, nikaweza kumuuliza habari zake kama yupo anisaidie. Kwa hiyo Beni alipoteaga muda mrefu sana nyumbani kule.
Yaani wala usijali Jay, Beni yupo utamuona. Mbona sio muda alikuwa hapa? Ah, usijali utamuona yupo.
Sawa ndugu yangu, nashukuru sana kama nitampata.
Yaani hata usijali.
Ngoja nipambane, nijikaze, nijitume, ipo siku ya tatiki. Maisha kuhaso bado ninajikaza.
Na mbona ni kama upo busy sana, unaangalia nini?
Kuna series moja naifuatilia hapa ya kifo.
Kifo?
Wameigiza BMC.
BMC ndo akina nani?
Kumbe mpaka leo hujaanza kuwafuatilia?
Bado sijaanza.
Wako vizuri. Kuna movie yao nyingine inaitwa Hadithi.
Ehe.
Nzuri sana.
Kweli?
Unachelewa wapi mwaya?
Ngoja na mimi niweke bando ili niangalie.
Jitahidi nini? Usisahau basi kulike na kusubscribe.
Okay, haina shida. Sasa na hivi hao watoto akina Abduli hujaonana nao kokote?
Akina Abduli mimi siwaoni mara nyingi tu.
Hivi hao watoto yani mimi nastangia kipindi kile hawajaonekana tena.
Hamna, akina Abduli wapo, ila nahisi wanaogopa.
Unaogopa nini?
Si kipindi kile waliondoka na hela yako. Kwa hiyo nahisi wanaogopa kurudi nyumbani.
Jamani, hao watoto nimewamisi, ukiwaona waambie waje tu, nimewasamehe.
Ehe. Sawa, nikikutana nao nitawaambia, ila niliongea nao wana hofu.
Hapana, wasiwaze, waambie nimewasamehe. Waje tu, nimewamisi. Maana ni siku nyingi
Lazima uwamisi. Kwanza wana vituko, kukaa nao tu ni
nimewamisi sana jamani. Waambie waje tu, waambie waje, yani nimewamisi kupita maelezo.
nitawaambia nikikutana nao. Sawa.
Ngoja nipambane, nijikaze, nijitume, ipo siku ya tatiki.
Sasa anapokaa unaweza kuwa unapafahamu.
Anapokaa alipokuwa anakaa mwanzo pale alitoka, ila kuna sehemu alihamia, alisema anaishi kwa mzee Ayubu.
Mzee Ayubu?
Ila kwa vile umefika hata usijali. Beni utaonana naye. Beni utamuona kwa sababu tu mimi na Beni tunaishi kama ndugu na hapa hakosi kuja.
Oh.
Kwa hiyo usijali je.
Nashukuru sana ndugu yangu.
Yaani uwe na amani kabisa, wewe tulia, Beni utamuona.
Yaani huyu Beni alipotea muda mrefu sana.
Umeshampata wala usijali.
Anashukuru sana.
Karibu sana mdogo wangu.
Asante sana.
Hapo mwanzo niliambiwa maisha ni mduara, ila bado sikuamini.
Mwaya ni mimi. Mimi na wewe nikapike zangu mandazi.
Ungekaa kwanza bwana,
Ngoja niwawahi wateja wangu wa jioni.
au si?
Haya, bye mwaya.
Haya, karibu.
Asante.
Maisha leo sio kama ya jana, na ya jana sio kama ya leo, na ya leo hayatakuwa kama ya kesho. Ya jana yamepita,